Hizi makesi za rehab hizi, kuna issue haija ni bamba, hii mambo ya kina Kimani Mbugua, hii mambo ya kina Nasibu Kabala, kina Eunice Omolo. Okay, Eunice is doing well. She's back, ako K24, anaendelea na job despite some small normal challenges za kimaisha, but amepona, she's doing a good job. But kuna mambo hapa lazima tuta address, because naona Charlotte ule pia wa Nyako amenipigia na akanitumia link ati Kimani Mbugua amerudi kwa pombe kwa streets, ako in bad condition. Na nikaona hapo nimetagiwa ati Sonko, was it a PR case? Sijui nini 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 nini, upuzi mingi mingi. Ha? PR case gani? Unachukua mtoto wa mtu for a full year or 2 years, unampeleka rehab, anapewa madawa, doctors wanamtibu, alafu mnasema ni PR. Huh? So hapa tutafanya hivi sasa. Huh? Even families are our patients. You have a role to play. Yeah? Even the friends. Yeah? Majority of these cases are from the media fraternity. Hmm? Your former staff. You guys had friends. The patients wako na friends. What role you friends mna play? Sisi tukishafanya part yetu, wagonjwa wamepona, wamerudi back kwa dunia, yeah? Mnafanya nini kuwa mentor, kuwaongelesha kama marafiki? Yeah? Families, what role are you playing after discharge? Yeah? Hatutafanya kazi kwa hiyo njia hadi kila saa ma blame game, na tutaongea because naona kuna some families wanasema hapana, tafadhali social media tutaki, sijui hatutaki hii mambo ianikwe. Tutaanika, eh? Kama Nasibu Kabala alikuwa in a very bad state. Okay, family played their role, akapelekwa huko rehab, Mombasa Women Rehabilitation Center kule kutoka Mama Amina. Tumefanya kazi mzuri, madaktari wamefanya kazi mzuri, tumecooperate, amepona, amerudi NTV, ameanza kazi siku kidogo, amerudi tena Kibera huko sasa, eh? Huko Kibera amerudi sasa kwa pombe tena, eh? What role are you playing nyinyi kama family? Naona hadi kwa hiyo group, oh, sijui Sonko should not comment. Nonsense. Kwa ndani kabisa. Tuta comment, tuta expose na will tell Kenyans what is happening. Eh? Sasa hii nimetumiwa, hebu kuja nikuonesha hapa link. Kuja nikuonesha hapa link. Msitufanyishe kazi ya ufala hapa. Hebu acha nitafute kuna link hapa. Kuja pande hii. Wewe usiogope, kuja pande hii. Watapiga kelele mchana, usiku watalala. Suletea hapa. Kimani Mbugua, there is a link hapa sasa hivi. Hii Charlotte imeenda wapi hii? Sasa this is Charlotte Nyako's PA. Amenitumia hii link na nimeona Bomba TV, yeah. Then Mike Sonko is tagged, Citizen Digital is also tagged. Eh? Let's see what is happening here. Sasa huyu ni Kimani Mbugua ako kwa street. Eh? Ati what happened to Kimani Mbugua after rehab? Eh? What happened to Kimani Mbugua after rehab? Eh? Eh? Ebu rudi pale tuonge. Na kabla hujarudi pale, nilimwona pia Kimani Mbugua's father alinipigia, although we talked, eh? The father has just called me. Eh? The father just called me, but I don't mind, I'll just call him here. There was a missed call by the father here. But we talked, we talked, we talked, but I don't mind even calling him again. Don't mind calling him again. Nilimwongelesha mzee na nimempasha, sikutaka kuweka hiyo public juu ya heshima, but wacha kama sababu ni miss call alipiga, wacha nimpige normal call tuongee kwanza. Sasa tusi expose namba yake, tusi expose namba yake, tusimama tu, simama tu hapo, tusi expose namba yake.
Naona na mzee alituma message because message haina number. We have to expose these things to Kenyans now. Hii itakuwa ni kazi yetu sote. Much thanks for the great one was this. This is December. I want the current message. This is for March. I'm seeing it now. Kindly please send us an ambulance. We take him back to hospital. He's in a bad state. This is the father. We have a lot of respect for him. But as a family now, they should also play their role. Yeah. So what is this mambo ya his phone is busy. Nafikiri nimesema ilikuwa hali ya call ile siku caption nilisema wamtafute. Yes, Charlotte.
Huh? Yes.
Do you mind if I share what you sent me?
It's okay.
It's okay, yeah?
It's okay.
Yeah, lazima lazima
Yeah, I found it in social media. Yeah, I just found it in social media.
ni sawa.
It's okay.
Okay, thank you, thank you, thank you for the good job. Na wewe pia through your network
Yes.
ukisikia huyo Nasibu amepatikana mahali nitatuma watu wangu. I am busy kidogo, niko na patient theater huko, lakini ukisikia amepatikana mahali, just let me know so that we can send our people washike waregeshe rehab.
Okay, sawa. I'll do that.
Thank you very much.
Thank you so much. Thank you too.
You are in Germany ama you are in Kenya? Oh, sawa. Mzee is very busy. Let me try for the last time. Anyway, turudi pale. Anyway, sasa haina ya mambo ya sera mingi, sipati mzee, but I'd spoken to him earlier. Tutafanya hivi. Huyo Kimani Mbugua tutashika tena. Ataenda rehab. Hata huyo Nasibu tutashika tena na ataenda rehab. Mambo sijui hatutaki social media, hatutaki nini, hiyo msituletee. Tutafanya ile kazi ambayo huwa sisi tunafanya. For instance, the case of Conjestina. Conjestina amepona. She's due for discharge, but this time round we are not going to discharge her. Yeah? Na pia hatutamuwaste. Tutapanga na rehab, ataandikwa kazi huko, ata salary, atapewa salary ya kujimaintain, ya kumaintain familia yake na mama yake. Hataki kusikia family tunakujia sijui Conjestina, akisharudi tena Siaya, anaanza tena mabangi, anaanza tena pombe, yeah? Ile tabu inakuwa huko, inakuwa tumemwaste. Alafu unasikia public baadaye story ikienda huko watu wanaona kama we are not serious with our cases ama we are playing PR with our patients. We don't do that. Yeah? So nyinyi families, and I want to repeat, you have a role to play. Mwe patient akiwa discharge akikuja nyumbani mnamwangalia because ni damu yenu, ni your family. Even you friends. Na sijui kwa nini majority of these cases are from former media staff, media fraternity. Even you media, pia nyinyi, you have a role to play. Yeah? These are your former colleagues, your friends. Yeah. Wakitoka kwanza msikubali wakunywe pombe. Mwasaidie kuwa mentor, kuwaongelesha. Yeah? Because you're wasting time. There's no point unaweka mtu rehab one full year. Akipata ruhusa kidogo kwenda kutembelea marafiki, parents, the same friends wanamwanza kumharibu, twende out. Yeah? Mtu akiwa bado anatumia madawa after discharge, out anaanza kupiga kunywa pombe. Yeah? Akisha kunywa pombe inalipuka tena. Problem inarudi tena. Anarudi kwa street. Yeah? Na nyinyi mnaendelea na maisha yenu na mafamili zenu. Yeah? It is wrong. Hatutafanya kazi kwa hiyo njia. So tafadhalini mimi nawaomba, eh? Tusaidiane, tushikane. Nasibu amerudi pale Kibera. Nitatuma vijana wangu wa Kibera pale watamshika. We don't need the family's consent, we don't need the friends' consent, tutamregesha rehab. Na this time round hakuna kutoka haraka. Na mtu akipona hiyo rehab, we look for sponsors, watapewa kazi, watafanya, watalipwa. Yeah. Yeah, inauma. Strong. We are spending time, energy, pesa kwa daktari. Yeah. We can't work like this. No way. So tushikane, let's cooperate.
Hata nyinyi familia Nasibu ati oh, isijulikane, isijulikane what when somebody is sick. Wakati atakufa huko ndio mnataka ijulikane. Let's team up as Kenyans tusaidie hawa wagonjwa. Cheni mambo yenu.